Fanyia serikali kazi. Isikuwa unataka kukula asubuhi, unataka kula huku, jioni unataka kula huku. Mimi na support hiyo mama afukuzwe kabisa. Afukuzwe. Afukuzwe. Hata mimi nasema leader of majority Senate ambaye anajiita Aaron Cheruiyot. Huyu mama yeye vile ako hapo hivyo, vile alikuwa kwa serikali, yeye alikuwa ni kama juta muhitaji, yani ushaona, yani ni kama mtu amekuja kufanya tu mauchunguzi hapo, lakini already yeye amesha make step yake. Kwa hivyo mimi ile kitu nataka niseme hivi, huyu mama afukuzwe na afukuzwe kabisa, astahili, kwa sababu viongozi wengine wakifuata mwenendo kama huu mama, hii itakuwa yani ni ile uko hapa na bado unataka ukule huku. Kwa hiyo mimi nasema Gladys Orwoba ambaye nominated senator akaya akijua alinominatiwa na UDA, na UDA ambaye ndo chama ambaye iko mamlakani leo hii, na haitakuwa ati wewe uko kwa serikali at the same time uko kwa opposition. Hiyo ni kuonyesha wewe ni baridi, wewe ni joto, hauna msimamo, wewe ni double minded, wewe ni mtu ambaye hauwezi aminika kwa chochote. Wewe si kiongozi, wewe ni mtu uko pale tumbocrat. Wewe ni mtu ambaye hata ukiangalia yeye alikuwa amesimama na akaanguka, amehurumiwa, na yeye ndo anataka kwenda kusaliti chama. Mimi hiyo kitu mimi nasema huyo mama anafaa afukuzwe kabisa, hata sione, hata jina yake isitajwe kwa UDA tena, maana hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya, hiyo ni kuonyesha yani watu wengine wakifuata vitu kama hizo. Tumekuwa tukiona viongozi hivyo, na mtu kama huyo ni mama ambaye yeye hata hawezi kuwa mwaminifu hata kwa ndoa yake. Hawezi. Atakuwa na bwana mwingine huku na bwana mwingine huku. Analala na huyu, analala na huyu. Hawezi kuwa unalala na serikali na bado unalala na opposition. Hiyo ni ujinga na upumbavu. Kwa hiyo mimi nataka niseme huyu mama afukuzwe. Mimi ninaunga mkono afukuzwe kabisa, asirudi kwa chama cha UDA. Hawa ndio wenye wanakuja kuangusha chama. Na hiyo ni kitu ambayo haistahili kukua hivyo. Kitu kingine nataka niseme hivi. I think mimi nitaongelea mambo hiyo ya Gachagua. Unajua ukiwa kiongozi, na mimi huwa nasema hivi. Vita za Gachagua na Mheshimiwa Rais Ruto zile ni personal. Zile si mambo na politics, ni personal. In another word, Gachagua akipata Ruto anaweza ua. Hiyo ni kitu iko hapo hivyo. Maana ukiangalia the way Gachagua anajiexpress, Gachagua ako na hasira. Gachagua anaumwa kuona alikuwa deputy president. Gachagua alikuwa anatumia vitu za serikali bure. Gachagua alikuwa amepatiwa fuel ya gari bure, bure. Alikuwa anapenda kukaa nyumba za Karen bure. Gachagua alikuwa amepatiwa tenders bure. So Gachagua ile kitu ako nayo uchungu kuona saa hii Kindiki yeye ndo amechukua nafasi yake. Hiyo ni kitu inauma Gachagua. Na ndo wanda unakuja unapata wakati wa Gen Z, Gachagua anaenda Mombasa kwenda kujiapisha. Yaani alikuwa amengojea tu dakika kidogo tu hivi, Ruto akitoka apishwe. This is not a leader. Huyu ni muuaji. Huyu si kiongozi huyu. Na hakuna kitu yenye Gachagua anaweza saidia Wakenya. Gachagua mimi ile kitu mimi nasema hivi. Huyu ni mtu anafaa arestiwe. Gachagua anastahili awekwe ndani. Kwani Gachagua ni nani? Ukiangalia kina Sonko walimpichiwa, wamenyenyekea. Ukiangalia kina Waititu, who is Gachagua? Yeye akuwa ameimpichiwa, is the same same person anatembea kiincite Kenyans. Tunakuambia Gachagua, wewe umesema ati Ruto akijaribu kuiba itakuwa more than 207. 207 nani alikuwa president? 207 mwenye alikuwa president ni Kibaki. Na Kibaki waliibia Raila ushindi. Na ushindi ni huyu mama, huyu Martha Karua. Huyu Martha Karua mwenye anazunguka zunguka ati anaenda sijui ati Tanzania. Hata ni vizuri walifukuzwa huko. Watu tuko na uchungu sana. Ukiangalia 207, huyu anataka kutukumbusha ile kidonda ilishapona. Ndio anataka tukumbushe naye. Mimi nasema Gachagua ni watu ambaye akili zao wanafaa wapelekwe Mathare ziende zipimwe. Anafaa enda apimwe akili. Maana sasa hii Wakenya wameshatulia, Wakenya wamenyamaza. Anaenda kutukumbusha kitu ambaye ilishapita na wakati wake. Na ndio wana wakaenda wakafufua BBC. Ati BBC kuje iseme ati Ruto ameua majenzi. Nani hao? Mpaka Gachagua yeye mwenyewe alikuwa anasema anajua mpaka wale wanatekwa nyara wanawekwa room gani, alijua kama nani.
Mbona yeye kama alijua hivyo angejitoa kimasomaso akuja aseme ni rule hii na hii na hii? Yeye anakuja tu kuongea, just kuongea. Gachagua anatafuta Gachagua ile kitu anatafuta ni sympathy. Gachagua anatafuta political mileage. Hiyo ndo anatafuta. Gachagua ana ground. Gachagua is just, yani yako tu hivi. Na ndo kwa maana mimi nasema hivi, wakati unapofuata Gachagua, wewe unakuanga unazama. Unazama. Gachagua hata Gachagua hata yeye hana sauti ya Mkikuyu. Hana sauti ya mtu wa mlima. Gachagua is just a Gachagua. Gachagua is a killer. Gachagua yeye ni mtu ambaye anataka vita Kenya. Na hiyo ndo kitu yenye Gachagua anataka. Na sisi hatutakubali mtu kama Gachagua akuja aanze kutuchochea sisi wa Kenya. Same same Gachagua is the person alikuja akaanza kuleta kitu inaitwa Gema. Gema ni kugawanya wana Nairobi. Wana Nairobi sisi tuko kitu kimoja. Gachagua ndio huyo akaanza kuleta sijui Gema. Tena ingine tumeona ikakuja inajiita KK. Kwani tunaenda wapi nchi? Tuna nchi ya kugawanyika. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema Gachagua anafaa ahomaresiwe. Hata na suti yenye alizaliwa. Wacha vile alishikwa wakati wa Uhuru Kenyatta na boxer. Mimi nasema sasa ile suti ya utotoni mwake apelekwe nayo DCI. Apelekwe suti ya Mungu. Gachagua apelekwe na suti ya Mungu DCI. Wacha sasa vile ilikuwa wakati wa boxer. Hatutakubali vitu kama hizo. Kwa hivyo mimi nikimalizia hivi nasema hivi. Hii Kenya ni Kenya yetu sisi wote. Na hatutaki mtu ambaye anakuja kutuchochea, mtu ambaye anataka tupigane ati kwa sababu akuwe rais. Gachagua hatawahi kuwa rais. Na hiyo iliisha na iliisha. Na hakuna siku Gachagua atakuwa rais. Wacha sasa niwaambie, 2027 vile Ruto anarudi, Gachagua tunamdeport kama Miguna Miguna. Tunamdeport, anaenda kabisa. Hata kaa hapa. Tutamdeport hiyo Gachagua. Thank you.
Sawa. After Jim Wanjigi naleta Wamunyoro, mimi mwenyewe hapa naleta Wamunyoro na Cleophas Malala hapa kwa hii bunge.
Hapo game yetu imeanza, waambie hivyo.
Safari imeanza.
Safari yetu imeanza.
Msikuwe na wasiwasi na mimi, unajua nilikuwa nimeficha white kidogo. Sasa nataka kutoa makucha. So watu wa football kama waka hapa karibu mmoja wenu atakuja anione. Tukipiga budget tusisahau hii timu yetu. Wale vijana wanacheza hapa Kabumbu. Kama Jim Wanjigi anaweza kubali awabaie viatu na uniform hata pea moja, kwa sababu Jim Wanjigi ni mtu ako na pesa. Amesema tu arrange budget tumpe. So watu wa football, mimi nitawaombea uniform na viatu. Wale vijana wanacheza mpira mzuri sana, na hiyo ndio maendeleo tunataka. I think hapo Mr. Speaker umenielewa kabisa, na sijakuja na porojo yoyote. Ile nimepewa ni yangu, sijapewa peleka kwa bunge, ya bunge itakuja. Tunaelewana? Tusianze hapa porojo ati nimeenda nimepewa pesa nilete kwa bunge. Nimeenda nimepewa yangu, nijisaidie nayo. Ya bunge inakuja ni Sunday, mtakula te. So porojo sitaki. Mama uji, pea mtu uji uji uji, mwenye hata kosa msinilaumu. Sawa. Mama uji, fanya kazi yako. Kila mtu apate uji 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 uji. Wewe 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 mama uji.
Hiyo kanga hajapanga vizuri. How come aenda achukue mtu
Na wewe umesema ati iko sawa, ati bora tupate pesa. Ama huyu amesema si amesema iko sawa.
Wacha akuje.
Wewe unanga hata nini? Huyu msesi amesema ati iko sawa.
Sasa we tuna pesa inapangwa, we unataka upangwe na
Tunapangiwa na mtu yenye hata hatujui ni nani.
Haya, dakika moja tu.
Bana.
Haya. Ngoja, order.